KAZIKWA usiku wa manane, kazi kwa siku. Kazi kwa siku, kazi kwa usiku wa manane, kazi kwa siku.
Kumbe wewe ndo tabia zako eh? Ulikuwa unachungulia nini huko?
Sikiliza kwanza. Naomba swala uliloliona hapa liishie hapa hapa. Usije ukamwambia yule bibi tafadhali.
Yaani wewe ndo kwanza umekuja juzi lakini unaanza kutuchunguza sisi wote humu, huku ulikuwa unafuata nini?
Achana nayo tu ni nani. Sasa naomba kitu kimoja dada, achana naye yule, usimwambie.
Kwa nini nisimwambie? Na wakati mimi yule mkwe wangu namwambia vizuri tena anarudi sasa hivi. Kaenda hapo tu mara moja, akirudi tu namwambia.
Kwani wewe unajua kwamba yule ni mkweo?
Najua ndio.
Sawa, lakini sasa sikiliza. Haya yaishie hapa hapa. Alafu mimi mbona sijachungulia sana, nilikuwa naangalia angalia tu kidogo hapa.
Unaangalia nini? Namwambia.
Achana na hayo mambo maana hata usimwambie.
Kilamba ukwaju rafiki yako mzuri mpendwa. Mimi bana sikufikisi mbali. Naishilia hapa hapa kwa sababu kuna vijana wanakuwa naibaiba sana, ukiacha kwa boma yangu hapa viru wanapitia. Hapa nimeingia ndani tu wameiba vilato vyangu, nimebidi nitoke na vilato vingine vya mjini ambavyo nilitoka navyo huko. Sasa bana kama sinafika.
Misai, unajua hii ngoma ya leo inaitwaje? Kula nyama nyamaza. Unajua hata ile nyimbo kule mjini sasa wanaimba kula nyama nyamaza. Sasa baba, yaani sijui nikuiteje, sijui mjomba au nikuite shangazi, maana hii nyama leo nipa leo tena ghafla tu pap nimekula minyama. Je, ningekuja kwa taarifa?
Ehe, bibi, kwani huyu ni nani?
Jamani, kwani imekuwaje? Mbona mnataka kunichanganya?
Namuona tu anamfuatilia fuatilia mume wangu. Mara kaingia mule, mara kaingia huko anamtafuta mume wangu. Wewe dada, kuwa makini. Kuwa makini na mume wangu. Mimi sitaki masiara na mume wangu.
Hebu nisikilize kwanza. Huyu ni binti yangu.
Sasa kumbe wifi yangu si ungesema? Yaani mimi sitaki masiara na mume wangu. Angekukuta mzoga hapa. Nishakutia visu. Sitaki kabisa masiara na mume wangu. Huwa unasema kama wewe wifi yangu. Sawa?
Haya, nenda ndani kapumzike.
Haya, sawa bibi.
Jero roibo lelai rangai she. Nasemaje na mwita Masai shangazi? Rakuratika viboko kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nakupa hesabu ambayo najua mimi katika moyo wangu.
Shida yako wewe. Kajambo kadogo unawahi kukasirika. Ndio miaka ile sasa nilikupiga jiwe. Ulileta mambo ajabu ajabu haya haya.
Rafiki yangu mbona kama amekuja na habari na sibu. Murero sidai na lena mna ile, mamona ile.
Masai, sikia usiongee sana. Kile chuma changu kirocho kinakuja.
Kamdanganye beberu. Sikiliza nikwambie wewe. Umeona ule mzigo ule? Ule namlikuwa na Sundra, namjua Sundra? Msunda bwana mzee wa minyara namna hii. Ile ndio ofisi yake.
We Shunda, achana naye. Ile mali yangu. Sema kipindi kile kilinikataa kwa sababu nilikuwa sina pesa, sina maokoto. Sasa hivi sasa nimekaa kwenye mstari. Mbona utanipenda?
Hey, jamani Kilamba. Habari za siku nyingi.
Bibi, ngoja kwanza niulize swali. Kwani huyu mbona simuelewi? Hivi akili yake iko sawa kweli? Naona kama hayuko sawa huyu.
Yeah. Hivi ni kukataza mara ngapi wewe? Nilishakwambia mambo ya hapa ndani hayakuhusu. Mbona unapenda kuchunguza chunguza wewe? Nilishakwambia uchoke. Choka kabisa kuchunguza chunguza habari za hapa. Eh? Leo kamwambia mwenzako akili zake ziko sawa. Wewe za kwako ziko sawa. Eh? Kili kutoa nini huko kwenu ukaja hapa? Wewe ulikuja kufuata matibabu. Eh? Je, akili zako zingekuwa sawa ungekuja hapa? Yule amekuja kufuata matibabu na wewe pia umekuja kufuata matibabu. Tena sitaki. Choka kabisa. Narudia kila siku, sitaki kuchunguza chunguza hapa ndani. Mbona unakuwa sio muelewa wewe? Unataka kupata matibabu, umekuja kuchunguza ya watu hapa.
Samahani.
Za mjini.
Safi, mambo.
Poa, kwema. Masai. Jamani umependeza.
Kweli, yes, unaona sasa nimekuwa some boy baby. Hapo kiutaka tu, mbona utaupata?
Mambo yako hayo. Sema umepungua kidogo ndio umekuwa mzuri sasa, mu handsome.
Si ndio humo humo.
Haya bwana, naona mpo na story zenu. Mimi napita naenda kwa Shunda. Sio tamkuta nyumbani, sio dukani, sio hata nianzie wapi.
Ah.
Kupita katikati wanasemaga ni vibaya.
Hamna hiyo
au nipite nyuma.
Mama, pita hapo hapo mbele.
Unaona sasa? Mwanamke anataka kupita nyuma. Nyuma, pita mbele. Hapo unajua naenda wapi? Kwa Sunda. Msunda ya wana. Mzao Minyaro. Nakwenda kupiga gia namna hii. Ushakuendesha ile fuso 441. Mroto kauta, mroto kauta, mroto kauta. Kautaka yule anaenda kupewa.
Yellow, sikia. Unavyoniambia ameutaka, afu mimi mwenyewe na upwilu hapa. Miaka 5 sijala mambo mazuri kule, nimerudi huku jijini basi niwaonyeshe kwamba mimi najua kukata mauno, afu unaanza kuniambia mtoto ameutaka. Hivi yellow hadi bebe wewe Singapore. Ya unajua ile mbuzi wewe chinja kafikiri wewe akili zao ni moja tu. Chana mimi nguruwe pori mimba paka wewe.
Ulipita huku, wewe mjana yaba ulipita huku.
Unataka na mimi nikautake kwenda huko.
Ero nasema, oh, mi ile mwango. Mwana mreto huko anaenda kucheza kwa Shunda mshindia wana mzao Minyaro. Kamdanganye beberu rafiki yake kungulu. Shelo.
Mama mmoja aliamrishwa kamuzike mwanawe kakuta vioja, akaambiwa kachague moja, amuzike mwanawe amazikwe yeye, akapatwa uoga. Mtani kwetu kuna mambo na vingi vijambo, uchawi kwetu mambo hadharani na vingi vituko, mganga naye kaleta mambo, tiba zake za mchongo, mchana ameshika usinga, usiku yupo na ungo. Mtani kwetu watu wanatoa roho wanarogana.
Mbona uko hapo? Na imani yangu inanituhuma umeshakula. Usiniambie umekuja kukaa nje kula upepo, kwa maana utavimbirwa. Una shida gani sasa? Na mbona unalia kiasi hicho?
Baba, kusema ukweli mimi nachanganyikiwa babangu Mwanangu mpaka sasa hivi yuko huku ndani Machete. Nisaidie, hajapata tiba basi mimi nipumzishe kidogo. Tiba ianzie kwake. Sielewi inamsaidiaje mwanangu baba, tafadhali naomba unisaidie.
Bora tena nimekukuta. Maana nimetoka huko nimetembea nimechoka nikawa nawaza nitakukuta nyumbani au dukani.
Sasa Shami, hapa ni kwako. Unaweza ukaja muda wowote ule pasipokuwa hata na taarifa. Hakuna tatizo mama, eh?
Wewe naye. Bwana mimi sijafuata hayo. Mimi nina shida. Na nina shida na sukari. Ningeweza kununua maduka huko nyumbani sema sina hata shilingi 10. Nikaona nije tu.
Sukari umepata. Kuna jingine?
Unajua Sekela, usiwe kama wale miongoni ambao wa watu wanaamini kwamba akipatiwa pesa ni kwamba amesaidiwa. Na nilikuahidi mimi mwenyewe, haujanishikia kisu wala panga wala fimbo kusema umenichapa. Ni kama tuko chuo tu tunajiongoza sisi wenyewe, na nikakuahidi kwamba nitakusaidia. Sasa shida iko wapi? Mbona unaishi kwenye hali ya wasiwasi na mapepe?
Sawa baba, lakini nisaidieni sana.
Nimeshakuelewa, haujaniforce mimi nikusaidie. Nilikwambia mimi nitakusaidia. Relax.
Ya, wakati nakuja hivi nilipita pale kwa Masai nikakutana na Masai akiwa na Kilamba.
Kilamba? Ina maana Kilamba naye amekuja?
Ndio.
Unajua pia hata Machete naye yupo eh?
Kuhusiana na Machete nafikiri itakuwa ni kweli kwa sababu hata mimi nilikutana na mke wake na aliniambia pia wapo.
Mke wake? Yupoje huyo mwanamke?
Dada mmoja hivi mwembamba, mrefu, ana macho makubwa.
Sasa kama ndio huyo binti, mimi mbona namfahamu? Na mimi ninavyofahamu sio mke wake na Machete huyo. Alikuja, alikuwa tu kama mgonjwa. Nahisi kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa katikati mimi sivifahamu. Kutakuwa kuna siri ambayo ipo mimi sijui. Basi sawa, kama ndio hivyo. Mimi nadhani zama ndani, inama pale, funua, utachukua sukari.
Hamna bwana, kama unaondoka tuondoke tu wote. Sina haja sana kukaa peke yangu.
Basi sawa.
Hawezi kuamini. Hawezi kuamini bibi. Yule binti aliweza kunifuatilia na amefahamu kabisa kwamba kile chumba yuko mtoto wake. Kidogo inanitia mashaka hiyo, inanitia mashaka kabisa, kwa sababu akija kufahamu kwamba tuna lengo gani juu ya yule binti yake ama juu yake yeye, itakuwa ni shagala bagala ndombolo ya solo. Na alinifuata mimi kwa ajili ya kunienga nyenga. Mimi nina akili sana, nilicheza na akili yake nikamnyenga nyenga na yeye akaniamini mimi. Mimi sinajua jinsi alivyo mwili wake na akili yake iziko tu minyama nyama pwa.
Hii babu, hiyo nimeipenda, nzuri sana hiyo. Lakini inabidi tuwe wapole. Huyu binti anaonekana ni jasiri sana. Tuwe wapole ili tuweze kufika katika malengo yetu.
Unanisikiliza bibi? Huruma sio malezi, na tukisema tuwe wapole tutapoa kabisa. Niachie mimi, nitakufanyia kazi yako, si unaniamini?
Mimi nakuamini babu, ila kingine huyu binti anapenda kweli kuchunguza chunguza vitu, yaani mara kakuuliza hiki, yaani anapenda kutaka kujua jua vitu vya hapa ndani. Hii nalo hili. Hii.
Ndio maana nakupenda kipenzi changu, niambie love you.
Wasemaje?
Kumbe unashindwa kusema love you, hujaenda shule. Sawa, mimi niko ndani.
Mungu wangu, nifanye nini? Nipe nguvu Mungu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe ujasiri Mungu, niliweze hili, nipe ujasiri.
Kwetu watu wanatoa roho, wanarogana. Oh, mtani kwetu uchawi kwetu sema na bure wanapeana. Oh, kazi kwa usiku. Oh, kazi kwa usiku. Kazi kwa usiku.
Sikiliza, sikiliza mama. Tuondoke. Sawa? Tuondoke. Nisikilize mimi sasa. Hapo usinibishie. Tunaondoka ile eneo sasa hivi.
Ehe, unampeleka wapi huyo binti? Na wewe mwenyewe unakwenda wapi? Nimesema haraka, rudi ndani. Rudi ndani nimesema. Nyinyi mlikuja na njia ya kuingilia tu ndani kwangu, lakini njia ya kutokea hakuna. Hilo alipo. Haraka rudi ndani. Tena acha kunibishia, nimesema rudi ndani. Nyinyi labda kutoka majina yenu ndio yatatoka, lakini si nyinyi. Rudi ndani.